Sera ya chama chetu ni muungano wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya muungano. Kwa hivyo litakuwa ni suala la Watanganyika wenyewe kuamua wanataka kuwa na rais ama wanataka kuwa na waziri mkuu au wanataka kuwa na hilo, tutawaachia na tutaheshimu haki ya Watanganyika wenyewe. Sisi ni kuwapa fursa ya kujiamulia mambo yao wenyewe. Swala la pili, dada Aisha, swala la kura ya siku mbili. Kura ya siku mbili tumelisema siku zote, sisi na mimi mwenyewe tunaamini kwamba kwanza inakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar kwa uwazi kabisa, kwamba ni jambo ambalo linakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar, hasa suala la uchaguzi wa rais wa Zanzibar kufanywa siku mbili ni kinyume na katiba ya Zanzibar. Kwa hivyo mtakaponichagua na kama ilani ya chama chetu inavyoelekeza, ni kufanya mapitio ya katiba ya Zanzibar, kuweka misingi ya utawala bora, nayo ni pamoja na kufanya mapitio ya mfumo mzima wa uchaguzi ili kujenga misingi ya uwajibikaji, kuwa na uchaguzi wa huru na wa haki ambao utamheshimu mwananchi, utarudisha ufalme wa mwananchi. Na uchaguzi wa huru na wa haki hauwezi kuwa kwa kura siku mbili, kwa sababu kura siku mbili ni ya wazi, ni sheria ya kituko, ni sheria batili. Kwa hivyo sisi tutakwenda kuiondoa. Sasa hivi tutakachofanya kwa kushirikiana na nyinyi ni kupambana kuhakikisha hatuwezi kuwa na uchaguzi wa siku mbili. La tatu, Bwana Hassan, kulinda matokeo. Tumelisema na naomba nirejee kwamba matokeo mnapokwenda kwenye uchaguzi, ama mtashinda au mtashindwa. Wajibu wetu na ahadi yangu, ikiwa kutafanyika uchaguzi wa haki, wa wazi, wa heshima, uliofuata sheria, ikiwa wenzetu wa mgombea wenzetu yeyote atashinda, sisi tutakuwa wa mwanzo, mimi nitakuwa mwanzo kumpongeza na kuahidi kufanya kazi naye kuendeleze nchi yetu mbele. Lakini ikitokea sisi tumeshinda, wananchi wametupa ridhaa, mazungumzo yanaishia kwenye sanduku la kura. Hakutokuwa na mazungumzo baada ya kupiga kura. Tunachosema tutasimamia haki yetu ipatikane, kwa sababu si haki yangu, si kura zangu, si kura zenu wajumbe, si kura za chama chetu, ni sauti ya wananchi tuliochukua ahadi kwamba tutakwenda kuisimamia ili wapate haki yao hiyo. Na hii ni ahadi, naamini sio ya kwangu, ni ahadi ya chama chetu, naamini ni ahadi yenu wajumbe. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejibu maswali matatu ulioulizwa. Naomba nimalizie tena kwa kuomba kura zenu zote, kura zenu zote, kura zenu. Asante sana.